Rais wa Uswizi Karoline Keller-Sutter anakabiliwa na ukosoaji mkubwa baada ya mazungumzo ya kibiashara na Washington kuvunjika kufuatia simu tata na rais wa Marekani Donald Trump, gazeti la Financial Times limeripoti likinukuu vyanzo vilivyo karibu na suala hilo. Trump alitangaza ushuru wa asilimia 39, mojawapo wa viwango vya juu zaidi duniani kwa bidhaa kutoka Uswizi. Kwa mujibu wa ripoti ya Financial Times iliyochapwa siku ya Jumapili, wajumbe wa Uswizi walidhani walikuwa wamepata makubaliano ya muda ya ushuru wa asilimia 10 sawa na mpango wa Uingereza. Kwa mtindo wa kubadilishana, Uswizi iliahidi uwekezaji wa takriban dola bilioni 150 nchini Marekani na ilibaki kuhusiana mara kwa mara na mwakilishi wa biashara wa Marekani Jamieson Greer. Ofa hiyo iliidhinishwa mapema mwezi Julai, huku maafisa wa Uswizi wakiwa na imani kuwa ilihitaji tu sahihi ya Bwana Trump. Carl Sutter, ambaye pia ni waziri wa fedha chini ya mfumo wa urais wa mzunguko wa nchi hiyo, alikuwa amesema hadharani mwezi uliopita kwamba alipata fursa adimu ya kupata ufikiaji kutoka kwa Bwana Trump. Hata hivyo, katika simu yake ya dakika 30 siku Alhamisi iliyotajwa na vyanzo kama maafa makubwa, kiongozi wa Marekani anaripotiwa kukataa ofa hiyo na badala yake kuzingatia ziada ya kibiashara Uswizi yenye dola bilioni 39 thamani. Simu haikuenda vizuri, kwa maana kwamba kuanzia dakika ya kwanza Trump alionyesha wazi kuwa asilimia 10 haitoshi, na alichokuwa akikisisitiza ni juu ya Uswizi kuiba pesa za Marekani. Hakukuwa na kitu ambacho Keller-Sutter angeweza kukisema, chanzo kimoja kiliambia gazeti la Financial Times. Inadaiwa Trump aliuliza zaidi Uswizi, nchi tajiri sana ya Alpine, ingeweza kutoa nini kingine kuacha ofa hiyo. Vyombo vya habari vya Uswizi vilitaja matokeo hayo kama aibu kubwa kwa waziri huyo, huku gazeti la Blick likifananisha na kushindwa kihistoria kwa nchi hiyo tangu mwaka 1515 wakati majeshi ya Uswizi yaliposhindwa na Ufaransa katika vita vya Marignano. Gren baadaye alikanusha kuwa kulikuwa na makubaliano ya mwisho, akiambia Bloomberg kwamba hakuna kinachokubaliwa hadi kila kitu kikubaliwe vizuri. Zaidi ya wahamiaji 60 wamefariki dunia baada ya boti iliyokuwa imebeba takribani watu 150 kuzama katika pwani ya Yemen kufuatia hali mbaya ya hewa siku ya Jumapili. Chombo hicho kilizama katika jimbo la kusini mwa Yemen la Abyan na miili 68 imepatikana. Mkuu wa shirika la kimataifa la uhamiaji nchini Yemen aliambia shirika la habari la Uingereza BBC. Alisema watu 12 wameokolewa na makumi ya wengine bado hawajapatikana. Wengi wa waathiriwa wanaaminika kuwa raia wa Ethiopia. Yemen inasalia kuwa njia kuu ya wahamiaji kutoka pembe ya Afrika wanaosafiri kwenda mataifa ya Ghuba ya Kiarabu kutafuta kazi, ikikadiriwa kuwa mamia wamekufa au kupotea katika ajali kama hizo katika miezi ya karibuni. Na viongozi wa nchi za magharibi wamelaani video za mateka wa Israel waliodhoofika zilizotolewa na watekaji wao huko Gaza, huku shirika la Msalaba Mwekundu likitoa wito wa kutaka kuonana na watekaji wote waliosalia. Waziri wa mambo ya kigeni wa Uingereza David Lammy alisema picha za mateka zilizotolewa kwa ajili ya propaganda ni za kuudhi na lazima waachiliwe bila masharti. Wito huo unakuja baada ya kundi la Palestina kuchapisha video ya Rom Blavinsky akiwa amekonda na akilia siku ya Alhamis na Hamas kutoa video ya Evyatar David aliyodhoofika siku ya Jumamosi. Chansela wa Ujerumani Friedrich Merz amesema amechukizwa na picha hizo na kuongeza kuwa kuachiliwa kwa mateka wote ni jambo la lazima ili kupata usitishaji mapigano kati ya Israel na Hamas. Kwa upande wake, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema Ufaransa imeendelea kufanya kazi bila kuchoka ili kuachiliwa kwa mateka, kurejesha usitishaji mapigano na kuwezesha misaada ya kibinadamu kuingia Gaza. Viongozi wa Israel wanaishutumu Hamas kwa kuwaweka mateka na njaa, kundi la wapiganaji wa Hamas likikanusha kuwaweka mateka na njaa makusudi na kusema mateka wanakula kile ambacho wapiganaji hao na watu wengine wanakula wakati wa mzozo wa njaa huko Gaza. Wote wawili, Blavinsky mwenye umri wa miaka 21 na David mwenye umri wa miaka 24, walichukuliwa mateka kutoka tamasha la muziki la Nova mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Miongoni mwa mateka 49 kati ya 251 waliotekwa awali ambao Israel inasema bado wanazuiliwa huko Gaza, idadi hiyo ni pamoja na mateka 27 ambao wanaaminika kuwa wamekufa. Baada ya video hizo kutolewa, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alizungumza na familia mbili za mateka akielezea mshtuko mkubwa na kuambia juhudi za kuwarudisha mateka wote zinaendelea na bila kuchoka. Netanyahu alizungumza pia na mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu katika eneo hilo akiomba kuhusika kwao mara moja katika kutoa chakula na matibabu kwa mateka. Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu imesema imeshtushwa na video ambazo zinatoa ushahidi wa hali ya kutishia maisha ambayo mateka wanakumbana nayo. Na serikali ya Korea Kusini imeanza kuondoa vipaza sauti leo Jumatatu vilivyokuwa vikirusha matangazo ya kuipinga Korea Kaskazini kwenye mpaka wa nchi hiyo, imesema wizara ya ulinzi ya Seoul, huku serikali mpya Rais Lee Jae-myung ikijaribu kupunguza mvutano kati yake na Pyongyang. Muda mfupi baada ya kuchukua madaraka mwezi Juni, utawala wa Lee ulizima matangazo ya propaganda ya kukosoa utawala wa Korea Kaskazini, huku ukitarajia kufufua mazungumzo yaliyokwama na Jirani yake. Lakini hivi karibuni Korea Kaskazini ilipinga hatua ya mapatano na kusema haina nia kuzungumza na Korea Kusini. Nchi hizo zimesalia katika vita baridi baada ya vita vya Korea vya mwaka 1950 hadi mwaka 1953 kumalizika kwa suluhu na uhusiano ukizorota katika miaka michache iliyopita. Hatua Korea Kusini ya kuondoa vipaza sauti kuanzia Jumatatu ni hatua ya kivitendo kusaidia kupunguza mvutano kati ya Kusini na Kaskazini, wizara hiyo ilisema katika taarifa yake ya siku ya Jumatatu.